Je, unataka usimwogope Mbarikiwa? Basi tenda mema, lakini ukiwa mwovu basi utamchukia sana, lakini ukiwa mtu wa kutenda mema basi utaweza kumfurahia na utatamani kumuona tena na tena, kama vile Daudi anaposema kwamba wenye haki na wanione na wafurahi, lakini waovu nitawaharibu mchana na usiku. Unataka usimwogope Mbarikiwa? Basi tenda mema, ila nje na hapo utakuwa na fikra kama zile ambazo wanazo wengi kwamba hivi huyu mtu kweli anawezaga kukana hata na mke wake anachekaga kweli, lakini maisha ndo yako hivi.
Moja moja na mshuti baba.
Nawashuti wote wanaume ndo mekaa kwa kukata tamaa.
Unatubusu.
Mbarikiwa jeuri yote ile, kumbe anakula ugali na maharage.
Be. Umesema mara ya kwanza kwamba tumbo halina kioo. Ningekuwa na kioo tungekuwa tunajificha wengine.
Sana. Tungekuwa tunavaa masweta koti makubwa.
Sio
Mchuzi tuko nje tunakulaga loko tu.
Be.
Mchuzi tuko nje tunakulaga loko tu.
Simu zingine zina ukorofi tu.
Kwani damu wanaturidhika.
Kwa hiyo
Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hey, hallelujah.
maisha ni kuridhika na chochote kile, sio lazima ule vizuri sana. Hapa tunaweza tukachukua tu maparachichi haya tukayaponda ponda vile, umewahi kuona?
Kutia vitunguu na chumvi.
Unayaponda ponda humo unakula, alafu kesho ukiamka unakuwa sawa na yule aliyekula nyama. Ampishani.
Matumbo hayana kioo,
Hayana kioo kwamba huyu ataonekana amekula nyachungu. Huyu
Na babani wote mko vile vile.
wote tuko sawa. Kwa hiyo kikubwa tu sisi tunachoridhika nacho ni kumcha Bwana, tunachokipenda ni kumcha Bwana na wala si kinginecho.
Kwa kweli.
Hicho kinatufanya tutosheke. Si kwamba ni hasara sana, tunakula na samaki huko pembeni hapa na mayai, lakini hivi tukiamua kubahatisha tu tunavibahatisha
Ya kienyeji.
mnavibahatisha.
ama tunavikula mpaka vinatukera, tunarudi kule kule kwenye kula nini maharage haya. Haya ndio yanakuwa mazuri kuliko chochote. Jifunze kuridhika na maisha ulionayo, sijilinganisha na mtu mwingine yoyote.
Kwa kweli.
We kula ukiwezacho
Nilikuwa nasema siwezi kula ugali mfululizo. Sio tu ugali na mboga mbili.
Sasa sisi ndo wale nikija kuona wali mwingi, kija kuwa mkubwa,
Mimi ugali nilikuwa nasema ugali sio chakula. Nimekulia kwetu kwenye ndizi sana.
tunakula kwa sababu ya shida.
Sasa
Mi wali naweza nikamaliza sufuria zima peke yangu.
unaweza kumaliza miezi 6 nakulaga tu ndizi bila wali au kuchanganya chakula chochote. Asubuhi, mchana, jioni ni ndizi tu. Kumbe tulimkosea Mungu sana, ndio vyakula vilikuwa vipande.
kabisa. Hata unatamani kwa jirani, unaangalia kwa jirani kwamba hata kama mamake anapika pombe, lakini alimada ananunua chakula kizuri, unaanza kusema jamani, na mimi ningekuwa mtoto wa nani?
Wali sasa walikuwa wakinikaribisha kwa watu nikijua nauza. Sasa wanakula wali na nguo yenye mfuko. Suti ya shule na mfuko.
Nzima
Ili ukibaki nisiwache. Nitakunywa soda na chai ili wali unaobaki ndio.
unaweka na karatasi hapo.
Nazoea kama mtu karibu ametoka ameenda nje.
Ada.
Soda naweka kwenye mfuko ili soda ni balance, soda nimalizie na chai ile. Nisibakize chochote hapo. Asante nikiondoka.
Naweka na maisha ya ajabu hayo. Basi tuseme turidhike na hali ulionayo, usiishi kwa kujilinganisha.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Hivyo hivyo tu ni mzuri, hivyo hivyo tu una afya nzuri. Kwa mfano kama anayetushuti hapa ni bonge kweli, lakini wote tunakula nyanya chungu. Njoo tukushuti na ni bonge kweli. Anayetushuti ni bonge, lakini wote tunakula kitu cha aina moja. Ukiwa na Mungu yatosha.